Mpenzi mtazamaji wa Stein TV, tuko hapa katika kiwanja cha TPBC ambapo mazoezi yanaendelea hapa katika kiwanja hiki, na niko na kiongozi ambaye ni General Manager wa Stein Warrior. Tazungumza naye mawili matatu. Madam, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Umependeza kwanza.
Asante, nashukuru.
Hongera kwanza kwa uteuzi ambao umefanyika wa kuwa General Manager wa timu.
Asante sana, nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Kwangu mimi ni furaha, nadhani ni nafasi mpya kwangu mimi na nikiwa kama mwanamke kuchaguliwa kuwa general manager, nimeipokea kwa furaha sana. Nadhani itaongeza chachu kwenye tasnia hii ya basketball pia.
Yeah, katika uteuzi wako ambao kwa mara ya kwanza na kuona pia umefika katika kiwanja hiki, mikakati yako iko vipi?
Naweza nikasema kwanza kabisa nitaanza kuangalia ni nini kile kilichokuwa kinafanyika na aliyekuwa kiongozi kabla yangu mimi, alafu tutajaribu kunyoosha pale ambako pengine waliteleza au kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakuvifanikisha, basi nitajitahidi na mimi niweze kuvifanikisha, alafu pia nitakuja na njia mpya ama niseme miundombinu mpya ama mikakati mipya ambayo nitaendelea kuwa nayo kadri jinsi ambavyo tutakavyoona timu inasogea ama timu inakuwa, basi tutaweza kuunda the new guidelines ama niseme the new ways na plans kutokea hapo, and then tutaweza kuimplement.
Kwa watu wategemee nini?
Watu wategemee makubwa, niseme makubwa, japokuwa yanaweza yakawa sio makubwa kiasi hicho ama hiyo impact isionekane, lakini kutakuwa kuna utofauti. That is what I can say. Mimi zaidi ni mtu wa vitendo zaidi kuliko maneno. So mwongeaji sana, ila kwenye vitendo zaidi, mimi hiyo ndo sekta yangu vizuri.